Ninauliza kuwa endapo umeamka ukala daku, inatosha kuwa nia?
Kwa Imamu Shafi inatosha, lakini wazee wote wamesema haitoshi kwa umeamka tu ukala daku, kwa sababu kuna kipengele kinakuja kipengele kwamba je, kuainisha ni jambo la lazima au sio lazima? Kuainisha kitu gani unafanya ni lazima au sio lazima? Kwa hiyo katika masala hayo ndio kunazalikana fikra kama hiyo, kwa tofautiana kwamba je, mimi nimeamka nimekula daku, lakini najua naamka na saumu. Sasa ni saumu gani wewe hujatujulia ili saumu gani hujatamkia, sema nadhiri au Ramadhan au kadha, lakini kwake yeye inajuzu ile kitendo tu cha kuamka ukala daku. Sasa kitokezea umepitiliza na yeye hujatia nia, unategemea kula daku, masala mengine haya. Lakini kwamba ujue masala ya khilafu, yuko mtu anaona kwamba kwa kula daku tu ameshanuia, sawa, masala yapo, ruksa ipo, na wala anaona kwamba kula daku tu haitoshelezi. Kwa sababu gani? Nia Mtume swalla salam ametia kwamba lazima uihisi, maana wewe unaihisi katika moyo wako kwamba mimi sasa nafunga kesho, hiyo itakuwa pia inafaa. Allahu Taala a'lam. Tutaja kuyazungumza labda mbele tukipata wasa, kwa sababu kila kipengele kina sehemu yake ya kuzungumziwa. Naam, fa tafadhal. Swali jingine la mwisho kumalizia. Haya, Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwe miongoni mwa wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha.
Amin.
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi alayhim. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma waffiqna lis-siyam wa a'inna fihi bil-qiyam wa adkhilna al-jannata wan nas niyam bi rahmatika ya aziz ya hanan ya mannan. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila tafasir warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad.